Ya wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro imemhukumu mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Freeman Mbowe kwenda jela mwaka mmoja au kulipa faini ya shilingi milioni 1 kutokana na kesi iliyokuwa ikimkabili ya kumshambulia mwangalizi wa ndani wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2010. Tupate taarifa zaidi.
Akisoma hukumu hiyo iliyohudhuriwa na umati mkubwa wa wananchi wa jimbo la Hai, hakimu mkazi mfawidhi Dennis Mpelembwa amesema kuwa mahakama imemkuta Mbowe na hatia, hivyo kutakiwa kutumikia kifungo cha mwaka mmoja jela au kulipa faini kiasi cha shilingi milioni 1. Katika kesi hiyo ya jinai namba 73 ya mwaka 2011, Mbowe anadaiwa kumshambulia Nasri Yamin katika kijiji cha Nshara, kata ya Machame Kaskazini, wilayani Hai katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2010. Mpelembwa amesema kuwa hukumu iliyotolewa imezingatia ushahidi uliotolewa kwa upande wa mlalamikaji Nasri Yamin. Akizungumza mara baada ya hukumu hiyo kutolewa, Mbowe amesema mahakama haijamtendea haki, kwani kesi hiyo haikustahili kuchukua muda mrefu wa takriban miaka 5 bila kusomewa hukumu. Hata hivyo, Mbowe amelipa kiasi cha shilingi milioni 1 alichotakiwa kulipa kama hukumu ilivyotolewa, kiasi ambacho kilipatikana mara baada ya wafuasi wa CHADEMA kuchanga na hivyo kumwepusha na kifungo cha mwaka mmoja jela. Violet Kimwaga, Star TV, Kilimanjaro.